Wametakiwa kuwashauri wabunge wa mikoa kusini kutoruhusu miswala. Mradhi, naomba nisome taarifa hiyo tena. Wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara wametakiwa kuwashauri wabunge wa mikoa ya kusini kutoruhusu masuala ya mafuta na gesi kutojadiliwa bungeni, badala yake wasubiri bunge lijalo ili kupatiwa muda wa kutosha kujadili miswada hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa John Kasembe tena.
Ushauri huo umetolewa kwa nyakati tofauti na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe wakati akiwahutubia wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara, ikiwa ni ziara yake ya kukitambulisha chama chake. Akiwa katika viwanja vya Ilulu mkoani Lindi, Kabwe amesema kufuatia mswada wa mafuta na gesi unaotarajiwa kufikishwa bungeni hivi karibuni kujadiliwa, umeonyesha kutokidhi mahitaji ya wananchi wake, ambapo kupitia uchache wa wabunge wanaohudhuria bungeni kwa sasa hauwezi kujadili kwa kina kutokana na umuhimu wa mswada huo.
Tunapopeleka sheria bungeni, wananchi washirikishwe vya kutosha. Serikali imekimbiza miswada, imeipeleka, lakini miswada ambayo nawaomba sana, sisi wanasiasa tunasema kwenye majukwaa. Mimi nimeshaambia Spika, nimeshamwambia katibu wa Bunge, nimeshaambia waziri wa fedha kwamba hii miswada haina faida kwa wananchi. Na kuja kwenu nawaomba, narudia ahadi niliyotoa Mtwara jana, watu wa Lindi nawaomba, waambieni wabunge wenu kwamba miswada inayokwenda haina faida kwenu. Lazima tuutumie utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametupa kukomboa si tu nyinyi mikoa ya kusini, lakini pili Tanzania kwa ujumla.
Akizungumzia mchakato wa kugombea urais unaoendelea hapa nchini, Zitto amesema
Kwa ukiangalia orodha ya watu ambao wanagombea CCM, kila mtu ana hoja ya kujibu, kila mtu ana hoja ya kujibu, kwa sababu lazima tuwe na uwezo wa kumwambia kiongozi, wewe umesema hivi, wewe ni muongo. Niwaambie kwa mfano, John Mwandosya alikuwa waziri wa mawasiliano wakati wa Rais Mkapa. Wakati wake ndio shirika la reli lilibinafsishwa. Waziri Magufuli ndio aliyeuza nyumba zote za serikali. Haya ni mambo ambayo lazima hawa watu ambao wanakuja wajieleze, na mnaweza tu mambo haya sasa hivi yanatokea, watu hayazungumzii kwa sababu hamna miiko ya viongozi.
Chama cha ACT Wazalendo kimefanya ziara yake katika mikoa ya Lindi na Mtwara yenye lengo la kukitambulisha chama hicho. Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.